Kwingineko, kufuatia vurugu ambazo zimekumba kaunti ya Narok hivi maajuzi, sasa viongozi wa kisiasa wa kaunti hiyo wameandaa mkutano ambao utakaochukua muda wa wiki moja. Mkutano huo unanuia kuleta amani katika kaunti ya Narok. Elitha Ogoti anaarifu zaidi kutoka sehemu ya Narok.
Ni mkutano wa tatu kuandaliwa Kilgoris kwa minajili ya kutafuta mbinu za kuleta amani na maridhiano kaunti ya Narok.
Wakati wanaamini ukabila, mimi nimekataa ukabila. Wakati wakitaka kugawanya wananchi wa county, maclans ya Maasai along clan lines, I say no to the division of Maasai clans.
Mkutano ambao umewaleta pamoja viongozi wa kisiasa wa Narok ambao pia wanamshutumu vikali seneta wa Narok Stephen Ole Ntutu kwa kusababisha vurugu.
Narok County hatutaki political scavengers.
Tunataka amani. Na mimi namwambia nyinyi kijana, wale watu wanaelezwa twende maandamano, kwa nini wanakubali kwenda maandamano?
Viongozi hao wanatarajiwa kuzuru maeneo bunge yote sita ya kaunti ya Narok kuhubiri amani. Hapo jana walikuwa mjini Kilgoris, leo wamekuwa katika eneo la Emurua Dikirr, kesho watazuru eneo la Suswa, huku kilele chake kikiwa mjini Narok Alhamisi.
Narok iko na makabila zote ambazo ziko nchi ya Kenya. Siasa ya uchochezi tumekataa.
Wametangaza kuwa Alhamisi wataongoza wenyeji katika kukusanya saini milioni 1 za kushinikiza kuondolewa kwenye seneti Seneta Ole Ntutu.
Kuja na ID namba yako kwa kichwa, siku hiyo tutaweka signatures, tuseme Ntutu aende nyumbani.
Wiki mbili zilizopita mji wa Narok umekumbwa na vurugu ambapo mtu mmoja aliuawa huku shughuli za kawaida zikilemazwa. Seneta wa kaunti ya Narok Stephen Ole Ntutu na wabunge wanne walitiwa nguvuni na baadaye kushtakiwa. Waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni kila mmoja. Elitha Ogoti, KTN Leo.